Hili ni darasa la mitindo na ubunifu. Wanawake na wasichana hapa wanapata ujuzi wa kubuni mavazi mbalimbali. Kutoka kuwa mama wa nyumbani ambaye hana ujuzi mpaka kuingia katika fani hii na kuitazama katika fursa haikuwa rahisi kwake.
Kuwa mama wa nyumbani na changamoto nilizokuwa napitia za kuwa housewife zilipelekea mimi kuiona hii fursa kwa ukubwa zaidi. Na ni kitu ambacho nilikuwa napenda ila nilikuwa sijui nianzie wapi kutimiza ndoto zangu. Kwa mara ya kwanza kutetemeka kupo, lakini mwisho wa siku tunaambiwa the more you practice, the more you know. Kwa hiyo kadri nilivyokuwa nikiendelea kufanya, yeah, nimezoea.
Wapo ambao iliwawia ugumu katika kuingia kwenye masuala ya mitindo na ubunifu kutokana na umri wake, na hata wazazi waliona bado milango mingi iko wazi juu yake, lakini haikuwa sababu ya yeye kutofanya kile ambacho anapenda, anasema. Hata fani hii pia inahitaji wasomi pamoja na wabobevu.
Ilikuwa ni ngumu kidogo kuambia wazazi kwa sababu mimi nilianza baada ya kumaliza form 6. Niliona kama nitaenda chuo nitapoteza miaka ile miezi mitatu ambayo nimeisoma. Kwa sababu niliona mbele na creative, mbele tena kuna bridal. Kwa hiyo ningeenda chuo miezi mitatu ni rahisi sana kusahau vitu ambavyo nilikuwa nimesoma beginner. Kwa hiyo nikaamua kujitoa mwanga, though ilikuwa ni ngumu. Hata mzazi mwenyewe unavyomwambia, wewe umefaulu unataka uende ukananeliwe, yani ndio nini, mzazi anakuwa hakuelewi.
Ilizoeleka kuwa mwanamke ni mwangalizi wa familia mara zote, na hata wao kujitokeza katika darasa hili na kuibua mitazamo tofauti kwa wengine, wanaonekana kuwa ni mfano mzuri na kuwa msaada kwa baadhi ya wengine pale ambapo wanahitajika. Sababu mwanamke anatajwa kuwa asili yake ni umaridadi.
Wametaka kujitofautisha kwamba nao pia wanajua kufanya ubunifu, sio kwa wanaume tu, ila hata wao pia wanajua. Na nimeona kwamba wao wanataka wawe kipaumbele sana hata kuwazidi hata wanaume. Yaani wamefikiria jambo ambalo ni kubwa sana. Kwa hiyo hata sisi wanaume wenyewe ambao tumekuja hapa tumeona kwamba nao kweli wana challenge kubwa sana, na hata saa ingine vingine si hatuelewi, tunawafuata wao wanatuelewesha.
Mitazamo hasi juu ya ushonaji nguo imekuwa ikitawala ndani ya vichwa vya wengi na hata kupelekea kuwa fani hii kuonekana kuwa ni dhalili. Kutokana na darasa hili, je, dhana hii inaweza kuondolewa vipi?
80% ni tasnia ambayo imebeba sana wanawake na wanawake wamejiajiri sana, na hata ukifuatilia. So ni tasnia ambayo ikitengenezwa vizuri ni sehemu ambapo wanawake wanaweza wakajiajiri wengi na wakatengeneza fursa kwa wingi. Lakini ugumu uliopo ni kwamba sehemu kubwa wanawake hawa wanakuwa hawana exposure kubwa ya kuhakikisha kwamba wanazifanya biashara hizi zinakuwa kubwa.
Kupitia fani hii ya ubunifu wanatarajia kuziishi ndoto zao huku wakiwa na matarajio makubwa. Kutokana na fani hii kuhitajika kila siku, sababu mavazi ni moja ya hitaji la msingi.
Kupitia mitindo naishi ndoto zangu kwa sababu kwanza kabisa ninapenda kupendeza. So and napenda kuona watu wengine pia wanavaa wakapendeza. And ninakuwa very motivated kujifunza kutokana na kwamba fashion as days goes on ndo inakuwa ni soko kubwa ambao watu wengi wanakuwa wana entertain in it.
Malengo yangu ni kuja kuwa designer mkubwa, pia natamani kumzidi ambaye yupo juu yangu. Natamani sana kumzidi ili niweze, kwa sababu mwanzo nilikuja hapa nilianza kutoboa makaratasi, nilikuwa sijui chochote, lakini sasa hivi mpaka hapa ninajua.
Ubunifu yaweza kuwa kipaji kwa baadhi yao, lakini kwa wanawake na vijana wa kike hapa wanaitazama kwa jicho la fursa kwao na kutia juhudi zaidi ili kufikia malengo yao.